Fupi, ibada ya kuwaingiza watoto katika kundi la Bwana, katika agano la Bwana wetu Yesu. Kuwatakia watoto hawa ubatizo mtakatifu. Basi hamna budi kwa niaba yao kuahidi mbele ya hawa wote waliopo hapa kwamba wamkataa shetani na kazi zake zote, wataliamini daima neno takatifu la Mungu na kuzishika kwa utii amri zake. Wamkataa shetani na kazi zake zote,
Namkataa shetani na kazi zake zote,
zikataa tamaa mbaya za mwili.
Nazikataa tamaa mbaya za mwili.
Je, wamwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kwa hukumu watu walio hai nao waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katholiko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Utazishika kwa utii amri za Mungu na kuyafuata mapenzi yake?
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Uziangalie sala za watu wako waliopo hapa, uyatakase maji haya, yaoshe dhambi kwa jinsi ya siri. Wajalie watoto hawa watakaobatizwa nayo wapokee neema yako kwa wingi, wakadumu katika hesabu ya watoto wako wateule, kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Amina. Asante. Karibuni.
Asante. Mtoto wa Deusi Tobias.
Basi, basi, basi. Tena. Kaye. Wewe. Haya. Peni jina mtoto huyu
Baraka.
Baraka, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakuwekea alama ya msalaba ili usione haya kuikiri imani yake Yesu Kristo aliyosulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako. Ndugu wapenzi, kwa kuwa watoto hawa na binti huyu wamezaliwa mara ya pili na kuingizwa katika mwili wake Kristo, ndiyo kanisa lake, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo haya mema aliyowapa, na kwa moyo mmoja tuwaombe watoto hawa na binti huyu waishi tangu sasa kwa jinsi walivyoanza leo. Tunakushukuru kwa moyo, e Baba wa rehema, kwa kuwa umependa watoto hawa na mtu huyu mzima, binti huyu, wazaliwe mara ya pili na Roho wako Mtakatifu, ukawachague kuwa watoto wako na kuangiza katika kanisa lako takatifu. Nasi tunakusihi kwa unyenyekevu, wajalie wawe wafu kwa mambo ya dhambi, wawe hai kwa mambo ya haki, na kama walivyokwisha kushiriki kufa kwa mwana wako, wajalie kushiriki na kufufuka kwake hata mwisho wa urithi ufalme wako wa milele, pamoja na wateule wa kanisa lako takatifu, kwa yeye Kristo Bwana wetu.
Amen. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako, twakushukuru Bwana.
Kwa majina yangu naitwa Nuru Rusenge Mizie. Siku ya leo hapa mmekuja kwa ajili ya furaha ya kuzaliwa kwa mtoto ambaye anaitwa Baraka. Ni mtoto wangu wa nne ambaye amepata na ubatizo moja kwa moja. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Yaani mimi na furaha kwanza. Pili, wapishi pamoja na wageni waalikwa, nina furaha kubwa sana na ninawakaribisha sana kwenye sherehe hii ya mtoto ambaye Mungu ametupa ili tusherekee kwa pamoja. Mimi naona kikundi ambao ni Tusaidiane Sofia, na kuna Tusaidiane Kagunga, kuna Upendo, kikundi cha wafanyabiashara mjini kinaitwa Upendo. Pia nina dada zangu wakubwa na mama zangu wakubwa ambao wako kwenye kikundi cha Plate Mothers. Pia nina rafiki zangu ambao niko nao katika kikundi cha Hekima. Ninawakaribisha sana. Hao ndio familia yangu na majirani zangu.
Mimi nina furaha sana, yani sana zaidi ya sana, kumwona dada yangu akiwa na familia yake, wamependeza, wameshukuru kumzaa mtoto salama. Kuna watu wakitoka leba baba ni tatizo, ila siku ya leo ukiona umefika nyumbani mshukuru Mungu. Tuna furaha sana, yani kama mimi nina furaha sana kwa dada yangu kipenzi na shemeji yangu hapa, yani nawapenda sana.
Mimi ndio mama yake mzazi na Baraka na watoto wote wa mzee nani.
Ya wageni waalikwa, sasa niombe tusimame wakati bibi anatuletea Baraka hapa na mjukuu wake Baraka. Naomba tusimame sasa, naomba tusimame, naomba tusimame, tuanze kucheza nao. Moyo furahi. Wow, huyo ndio bibi wa Baraka. Twende, twende. Karibu bibi. Wakati huo vigelegele visikie namna hiyo. Mambo ni mazuri kabisa. Familia tayari imeshafika, bibi yuko hapa na kajukuu kake. Niombe tusimame, tusimame kwanza, tuendelee kuburudika. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni waalikwa wote, tuungane na familia hii ya Mr. and Mrs. Filimoni ambao leo wanamshukuru Mungu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, wanamshukuru Mungu kwa sababu amewajalia na hatimaye familia imeongezeka ambapo wamempata Baraka Filimoni. Naomba tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Lakini jambo la pili, wanaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu baada ya kupata kiumbe kipya na leo Baraka Filimoni amezaliwa mara ya pili kwa maana ya kupata ubatizo. Makofi na vigelegele tena. Tatu, weka kabisa kwenye keki. Haya, tunakata. Makofi na vigelegele kwao. Asante. Haya, tukate tena. Tusaidie kutunza chupa hizi. Zawadi zinaendelea kumiminika. Sasa ni zawadi kwa watu wote. Kama kuna mtu ana zawadi, karibu, usiondoke na zawadi.